Maana cha kuomba ni kubaomba bajikaze, bakuwe banakusikia, bakuwe banafata vyenye unabambia.
Ndio. Ndio. Kweli kuna watu wanasapoti kabisa.
Sa vile sai uko na besoin ya ma moyen juu ya album yenye uko nasema utatoa.
Kwanza ndio, ndio.
Na una prepare ni album ya nyimbo ngapi?
Itakuwa album nyimbo na chanson 6.
Hivi ushafa ngapi?
4.
Ine, maana unakosa mbili. Na zote sita unaweza kuwa na besoin ya video, maana audio video.
Ndio. Ndio, ndio.
Unaweza kuwa na besoin ya ma moyen pour que ufanye zile video.
Ndio.
Benye biko ba manager na bengine bazee ba kifule. Na iko ba kifulero tu. Parce que hii ni naweza sema ni nyimbo za Kiafrika.
Ndio.
Maana mwenyewe anajijua ni Mubembe, anajijua ni Mushi, iko na besoin ya kusapoti msanii mwenyewe anafanya vizuri. Asikuwa anaangalia cha huko cha huku, akwe Mfulero, akwe nani, anakukamata na anafanya nawe kazi.
Safi kabisa. Kwanza mimi naanza shukuru, kuna watu mmoja naweza shukuru hapa kumedia hapa. Siwezi kosa kushukuru mkubwa wangu anakuwa anashika mkono,
Ndio. Anaitwa nani?
anaitwa Dr. Imani Wari. Ni docteur, donc ni médecin général wa hospitali ya Kiliba kule mama nje ko pale. Kuna watu wengine walikuwa wanajitokeza kama vile wa kina Maître Kimwanga.
Bon, hao watu ndio wanajitokezaga, unapaswa kuwashukuru, lakini hawatoshelezi parce que kwenye huko voilà, uko na besoin ya wengine.
Ndio. Ndio. Hawatoshelezi kabisa, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Bale wengine bajitokeze, bakuye mfanye kazi. Na haiko kukusapoti tu leo.
Asha. Ndio.
Bon, akisapoti leo ndo kusema inaishia pale.
Inaisha pale, hapana.
Ifo na inakuwa na muendelezo.
Kwa mfano kama vile mheshimiwa, acha niseme support yake alituambiaga yeye nani mzee Kizenga, atuambiaga muda wote ule ukitaka kufanya show. Ha? Ewa ni njoo hapa sale ni ya bure. Muda wote
Aliambia mweye mnafanya asilia.
sisi tunafanya asilia. Muda wote ule mkitaka kufanya vyenyu, mje hapa mfanye mambo yenu.
Ni wa kushukuriwa kwa hilo.
Unasikia?
Sasa na usi bon, hamtakuwa limite kwake tu, kuko wengine viko na masali.
Hapana. Ndio.
Wengine wanaweza jitokeza, anasema bwana mimi kutokana na kukosewa ile makuta niko sina sali, anakuita
Ndio. Hata mango ade tuko na access pale.
ya bure.
Ndio.
Voilà, manake kuko kwanza kale ka support kama Kenya tutasema ni kasana, lakini keko kwanza.
Ndio, ndio. Ndio.
Okay, bon, haiko wewe peke ndo mnafanya nani za Kifulero, kuko wengine nyimbo za asili za Kifulero.
Ndio.
Unaweza tuambia hata wasanii umwe ba tano hivi benye unajua au batatu?
Wenyewe wanafanya nyimbo za asili kama vile mimi. Kuna ndugu yangu mmoja na yeye tulikuwa tunachangia naye kundi moja, ila kukatokea tatizo akajitenga. Yeye anaitwa
Mkakorogana ikaingia mabifu.
bifu kaingia kidogo, lakini sio mimi ndio niliweza kusababisha hiyo bifu, sababu mimi nitokaga nikamwachia yeye madaraka.
Okay.
Sasa alipobaki madarakani ikabidi wakorogane na wenzio.
Na wenzake.
Mimi nishatoka sikuaga. Juu mimi nitoka Uvira miaka mingi.
Okay.
Sasa niliporudi sasa ndio nikakutana hiyo bifu iko.
Jua nini kubakusanisha kwa vile kiongozi mwenyewe.
Mbo mimi sasa point fort yangu au nguvu yangu nini? Sababu mimi sikwagi sina ile polemique. Yeye bwana Bya Mungu Theophile Maisha akikuwa na show au akitaka ewa nataka kwenda studio sijui bwana mkubwa njoo nisaidie. Hata kumwandikia nyimbo anamwandikia.
Okay.
Na yeye hawezi fanya ile, hawezi enda studio na haja niona.
Kuna huyo unasema ndo Bya Mungu?
Theophile Maisha Bya Mungu.
Theophile Maisha Bya Mungu.
Ndio.
Tofauti na huyo msanii mwingine gani wa Kifulero?
Mwingine anaitwa Kiza Makangara.
Hiyo jina nishaisikia ndio.
Ndio yeye ali.
Tofauti na huyo uko mwingine?
Mwingine anafanya nyimbo za asili. Bo kuna mwingine kijana hivi anajitokeza yuko sijui kama Malawi kama yuko wapi, ila jina ndio imenitoka kidogo. Na anafanya nyimbo za asili.
Okay.
Bo big up kwanza kwa wao kwa wanafanya ile kazi, sababu sisi tuko tunaenda unaona tuko tu ekipe ikienda na zeeka labda walete wengine ba renforcer, renfort ifo
Ndio. Wengine wakuye. Sasa bo tofauti na hivyo muko kuko banafanya nyimbo za asili za Kibembe, wanafanya asili nyimbo za asili za Mashi za nini, donc muko tofauti tofauti.
Ndio.
Est-ce que mnakuwa na ushirikiano entre mwe?
Sana tena sana.
Ile ya kusema mnaweza mkaimba pamoja kila watu wasikie gisi huko unafanya asili za nyimbo za asili za Kifulero, Unaambia mwingine ewa niko na besoin tutumike pamoja, unaweza imba tu asili ya, donc unachanganya mangoma.
Ndio.
Ushawahi kuvifanya?
Hatujawahi kuifanya, lakini hiyo itakuwa mprojet ya pili.
Yenye uko nayo.
Ile tunasema featuring. Tunafanya featuring na Wavira, Wabembe, Warega, Washi, hiyo itakuja.
Babembe, voilà. Unaviwazaka kuvifanya na biko parmi ma projet zako.
Sana kabisa. Ndio.
Bon, mbasani unaweza tutaia kwanza mbasani osi ya Kivira. Jua uko limité, unasikia yako si nyimbo za asili za wengine, nyimbo za Bavira.
Ndio.
Msanii gani mwenyewe unakuwa unaitika sana?
Mubavira niko na ndugu yangu pale Kimbo, chef d'orchestre wa Groupe Tanganyika, Kifumbi Kitu. Wale tuko tuna ushirikiano nao wa karibu sana.
Okay. Sha tofauti na abo tunaenda mkibembe mwenyewe unakuwa unakubali unasema huyu akiweka kitu huyu kweli kinakuwa kinanibamba.
Mkibembe zaidi zaidi hatuzoi kushirikiana nao wasanii kama vile Wasadi Baba, sijua kama wa Belami Muka, hatushirikiani kabisa, lakini tuna ushirikiano na wale wa kupiga ngoma.
Bellamy Muka. Aha, okay. Maana wasanii wa kuimba amshirikiani nao sana.
Sijui kama hatushirikiani sana pana.
Lakini wale wa ngoma sababu mnakuwa na besoin yao mwe wote ndio mnaongea.
Lakini kitokea kama niko studio, nani Sadi Baba yuko studio, ikibidi kabisa nikimwambia ndugu yangu nisaidie hapa, atanisaidia.
Okay. Est-ce que ushabifanya?
Na ngombe haijatokea. Lakini nikimkuta pale, kama mimi niko natumika, nikimkuta pale naambia ndugu yangu nisaidie, atafanya.
Okay, inaweza pendeza, naweza penda hiyo projet yako itoke hata kesho nisikie gisi mnachanganya laza.
Lakini Na njoo wasanii wawili na wazaga sana ni Sadi Baba na Mr. Gave.
Okay. Maana ndo wasanii wako wenyewe wanakubambaka, akiweka kitu unasema oui.
Njoo na kwanza naona kwanza ni watulivu, wana adabu, hawaongei sana. Hiyo tu ndio inanifanyaga kwanza nikuwe nao.
Okay, félicitations Mr. Gab, félicitations Sadi Baba. Mnaonekana mko na wakarimu, mko na adabu na muendelee vile vile, ni kitu kizuri.
Ndi?
Bon, ya mwisho mzee, nawaza uko na projet zako ndio za album na vingine.
Ndi?
Ya mwisho una nini cha kuambia wazee, bale watu wenyewe unaweza kuwa na besoin sa vile juu ya misaada dogo dogo?
Neno langu la mwisho ni kuambia watu kwamba wasikate tamaa. Nyimbo za asili ziko njiani, nyimbo za kuwaburudisha, sababu sisi tuko focalize kuadibisha. Wasikate tamaa, kufunza mila na desturi.
Kufunza.
Wasikate tamaa, sababu watu wanasema ile kundi shagaisha sijui na nini.
Me bado muko.
Hali ndio mbaya. Hali ndio mbaya tu, lakini tupo na tunahitaji support ya 100 kwa 100. Hapana ya 50 100, 100 kwa 100. Bwana, mimi kwa video mimi nitawavalisha. Karibu. Mimi nitafanya hivi, sawa. Mimi kwa audio nitawafanyia hivi, sawa kabisa.
Maana mnahitaji watu wa kuwasapoti.
Ndio kama vile Sojef Mondial ilikuwa ishajitokeza nasema bwana sisi tutagharimu nyimbo 5.
Sojef ni so nani ya Bafulero.
Sojef Mondial ya
Voilà.
Solidarité des Jeunes Fuliro.
Fuliru, voilà.
Walikuwa shajitokeza, sasa hii hali ikatokea.
Ikachanganya.
Ya, naona tulikuwa tushapanga budget ya kwenda ngambo, alafu vitu vikafanya nini?
Bikavurugika.
Vikavurugika. Watu wakasambaa kila mtu njia yake. Sasa hivi ni kuwachunga tena wote wafanye nini?
Warudi.
Warudi.
Na avant bayarudia, bon, unaweza kuwa na besoin ya wengine tofauti tu na Sojef, unaweza kuwa na besoin ya wengine bakusupport.
Ndio kabisa, wakina Daviru kwa wako pale.